Wewe Karanja Kibicho alias KK, nataka kujibu wewe kama mtoto ya Mau Mau. Ile njama unapanga ya kuchafua Kenya ukwame. Umeenda pale Rift Valley, umeita regional commissioner, umeita deputy commissioners, umeita machief watengeneze leaflets, wazungushe usiku, waende waanze kugonganisha majamii katika Rift Valley. Umepanga na regional commissioner na officers ya National Intelligence Service ati ndio mpiganishe Wakikuyu na Wakalenjin, ati muende mchome nyumba ya Wakikuyu, ati ndio wakuwe na hofu ati warudi hapa kwetu. Tunataka kukuambia tunakuonea itini wewe Karanja Kibicho. Watu ya Rift Valley wote wanakaa na amani. Wakikuyu pale wanasema ni William Ruto. Wakalenjin wanasema ni William Ruto. Wakisii wanasema ni William Ruto. Wale jamii zote wako katika Rift Valley wanapiga kura kikapu moja. Unajaribu kuleta uhasama kati ya jamii. And we want to tell you, you are a potential visitor to the International Criminal Court. Na tunakuambia Kibicho, usilete shida katika Bonde la Ufa. Wewe ukubali, umebaki siku 5, uende nyumbani na Uhuru Kenyatta. Si tumekubaliana? Si akuja hapa nyumbani Kagio? Si ako na depot ya pombe? Si akae hapo afungue machupa akihesabu makireti? Wewe Karanja Kibicho, my friend, wewe, what you are trying to do, if there is problem in the Rift Valley, the new government of William Ruto will hold you responsible and you shall go before a court of law. And we want to invite the International Criminal Court of Justice, the prosecutor of ICC, amulike huyu Karanja Kibicho because anataka kuleta uhasama na kuleta fujo katika Bonde la Ufa. Yale tulipitia 2007 hatutakubali tena. Na tumesema amani iliwekwa Kenya in 2013 na Uhuru Kenyatta na William Ruto itaendelea chini ya William Ruto na Rigathi Gachagua.